Yatupasa kupendana. Twaishi katika dunia ilojaa machafuko, matatizo, hofu na vita, lakini Yesu akuita mpendwa, ulete mizigo yako naye atakupumzisha. Tufundishe kukupenda, sheria zako kuzishika. Tufundishe kukupenda, sheria zako kuzishika. Kae ndani yangu mimi, kae ndani yako wewe, kae ndani yangu mimi, kae ndani yako wewe.
Wewe Bwana unatutosha, tena ni wewe watuweka salama. Sheria zako Bwana zinatutosha, utufundishe kukupenda. Sheria zako Bwana zinatutosha, utufundishe kukupenda. Kupenda.
Tufundishe kukupenda, sheria zako kuzishika. Tufundishe kukupenda, sheria zako kuzishika. Kae ndani yangu mimi, kae ndani yako wewe,
Ukae ndani yangu
kae ndani yangu mimi, kae ndani yako wewe.
nami ndani yako wewe.
Yote upitiayo kwa muda tu, kesho inakuja, atasimama upande wako. Alikuumba yeye, hajasahau.
Kuwa serious, nipige mapunch, twende.
Nisambaze upendo, yuko nami. Niko tayari kwenda popote na Yesu, kufanya wanafunzi wa Yesu Kristo. Niko tayari kwenda popote na Yesu, kufanya wanafunzi wa Yesu Kristo. Kufanya wanafunzi wa Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asalamu alaikum. Ninafurahi kuwa pamoja na ninyi, wananiita Uncle Madev.
Almaarufu kama Uncle Madevu. Niwakaribishe watoto ambao tumetoka tulipotoka na wenyeji, na msikaribishe kidogo. Oh yes, tumekaribisha. Ya, tumekuja Nyomi kidogo kama mnavyoiona, kuna makundi kama matatu manne katikati yetu. Kundi la kwanza la watoto wanaitwa Adventurer, wavumbuzi. Wavumbuzi, pungeni mkono kama ishara ya kusalimia. Oh yes. Wana watoto kuanzia miaka 10 kuendelea mpaka miaka 15, tunaita Pathfinder, watafuta njia. Mbili viganja hewani. Kuanzia 16 kwenda pale mbele mpaka 22 ambassador wale. Oh yeah, wakaka wakubwa wakubwa na wadada pia, lakini pia tuna wanafunzi wa vyuo vikuu wanaitwa PCM TUCASA pale tulipo kiganja hewani. Oh yes. Lakini pia wapo walimu ambao wanafunza hawa vijana wote kwa ujumla wake. Sorry, viganja hewani pia walimu. Kuna wazazi ambao wamesema watoto wetu wasiende peke yao, hebu tuambatane nao huko wanapokwenda. Kuna wazazi pia wameambatana pamoja na sisi. Viganja hewani. Oh yes.
Karibuni sana.
Asante sana. Hapo kwa uchache ndio hawa ambao tumeambatana nao. Labda tungesikia kutoka kwenu kidogo, baada ya hapo tutaendelea tulipoishia.
Habarini za mchana. Poleni sana na safari. Kwa majina naitwa Rajabu Abubakari, ni mlezi wa kituo cha Charambe Orphanage Center. Natumia fursa hii kuwakaribisha. Karibuni. Samehe sana kwa harakati za usafiri, lakini ndio hali ilivyo. Siku ya kwanza lazima mtu mambo yanatokea, lakini mara ya pili nadhani mtakuja vizuri kabisa. Kwa hiyo mnisamehe sana kwa tuelewana katika simu, pita huko pita huko kidogo mpaka ikafikia tunafika bondeni. Kwa hiyo karibuni, hiki ndio kituo chetu. Kwa ufupi tu kwamba kituo kinaitwa Charambe Orphanage Center. Tumechukua jina la Charambe. Kipindi cha nyuma hii ilikuwa kata ya Charambe yote, lakini baada ya kugawagawa kata sasa hivi ni kata nzima. Kwa kituo chetu bado kina jina pale leo. Kwa zamani walikuwa wanapokelewa na wanalelewa bila ya utaratibu wowote wa kisheria, lakini sasa hivi hali imebadilika. Watoto wote tunawapata kupitia ustawi wa jamii, kwa maana kuna yatima na kuna wenye mazingira hatarishi afadhali ya yule yatima. Kwa hiyo tunapata kutoka ustawi wa jamii.
Kwa hapa tuko na mama zao na mama zao. Waumini wa kanisa tulitambua kwamba kuna watoto ambao wanaishi kwenye mazingira kama haya, na kanisani tuna utaratibu wa kusaidia wahitaji kwa namna mbalimbali, na leo tukaguswa tukasema basi tuweze kuona wenzetu na tumeungana na watoto wadogo kabisa na wazazi, na wenyewe tuweze kujifunza kwamba kuna wenzao ambao hawabakishagi chakula huenda ikawa hawatupi ugali kwa sababu upo mwingi wa kutosha, bali wanaishi kulingana na hali halisi. Hivyo watambua kwamba kuna wenzao ambao hawana baba wala mama na wanakaa kwenye mazingira ya pamoja kama ndugu, na maisha yanaendelea kwenda. Inaweza kaongezea upendo baina yao kule majumbani, hata kutana na wenzao mashuleni kule na kadhalika. Kwa hiyo wamekuja kama sehemu ya kujifunza, lakini pia wameguswa kwa kweli. Kila mtoto kuna kitu amegusa. Ndio maana unakuta kuna vitu ambavyo vimekuja vya sampuli tofauti. Kuna wengine wamekuja na nguo, wengine wamekuja na sabuni, mafuta na kadhalika, na tumekuja kwa ajili ya kuweza kuwashika mkono. Tuko na mzee wetu ambaye ndio mlezi wetu, tuseme mdhamini wetu, mshauri wetu, kusema na baada ya hapo kusema wananchi kufika kwa wacha tuweze kuona namna ya kuweza kutualika.
Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Imani kama alivyosema kiongozi wetu hapa, labda tu tujitambulishe. Sisi hawa ambao tumetajwa kwa makundi ya umri tunatokea kanisa la Waadventista wa Sabato Kurasini. Labda tu kwa ufupi, kanisa la Waadventista wa Sabato wao wanaabudu siku ya Jumamosi kama leo. Katika kupitia pitia maandiko kwa Tumejifunza kwamba wataanza kufanya ibada siku ya Jumamosi. Kwa hiyo kama alivyosema kiongozi, katika kutafakari na kutambua kwamba sisi na wote tunaitafuta njia ya Mungu, si ndivyo? Na katika kutambua kwamba kuna wenzetu mahala fulani hawaishi maisha kama ambao wanaishi wengine. Kwa hiyo ni sehemu ya sisi pia kujifunza watu wengine wanaishije, lakini pia na wenzetu hawa vijana wadogo na ninyi walimu mjue kwamba katika yote haya ambayo mnayafanya kuna wenzenu pia ambao wako pamoja na ninyi. Kwa lengo la kuja hapa ni kuja tu kuwasalimia, kushikana na ninyi mkono, kushare zawadi kidogo ambazo tumekuja nazo, lakini zaidi sana ni kujenga urafiki. Wakati fulani huenda na ninyi badala ya sisi kuja, tutawakaribisha mje kanisani kwetu pale Kurasini Jumamosi kama hivi, tangu asubuhi tunasali wote na kuonyeshana upendo, ndipo maisha yanavyoanza. Lakini mimi niwapongeze sana yule ambaye mmemtaja kama mwanzilishi na ninyi ambao mnatunza kituo hiki. Kwa kweli mnachokifanya, mnafanya kazi ya Mungu. Kwa kweli wawe watoto bora hapa duniani, wawe viongozi, wawe wafanyakazi, wawe wafanyabiashara na wawe watu wa namna mbalimbali, madaktari watokee miongoni mwa watoto hawa. Na nyinyi watoto tunawatia moyo. Sawa? Mungu yuko pamoja na ninyi, yote mnayoyapata yatawasaidia katika maisha yenu. Semeni amen. Kwa hiyo sasa watoto wenzenu wamekuja kuwasalimia. Jamani, ninyi mnasemaje kwa ajili watoto wenu wenzenu wa Kurasini? Semeni amina tu, yani kwa leo. Mnasemaje? Hebu sema tena, mnasemaje? Kwa leo semeni amina. Alafu siku nyingine tutawaalika Kurasini, mtajifunza zaidi. Tukiwaalika mwalimu si mtakuja?
Bila wasiwasi.
Amina. Jamani, mnasemaje kwa ajili ya watoto hawa? Wapeni amina kabisa kubwa. Sasa baadaye huyu atatuletea somo fupi na huyu.
Wengine walipita bila kumtazama, hata hakusaidiwa. Nakumbuka kisa cha Msamaria, alimsaidia mtu njiani. Walipita watu wengi njia ile, lakini hawakumsaidia. Wengine walikuwa viongozi wa kanisa, wengine walikuwa viongozi wa dini, lakini walipita bila kumtazama, hata hakusaidiwa. Msamaria aliamua kuchukua baraka, alimsaidia kwa kidogo yeye alichokuwa nacho. Tuimbe leo sifa, tumshukuru Mungu, ametenda yalo makuu kwa kumleta Msamaria. Tuimbe leo sifa, tumshukuru Mungu, ametenda yalo makuu kwa kumleta Msamaria. Msamaria aliamua kuchukua baraka, alimsaidia kwa kidogo yeye alichokuwa nacho. Tuimbe leo sifa, tumshukuru Mungu, ametenda yalo makuu kwa kumleta Msamaria. Tuimbe leo sifa, tumshukuru Mungu.
Gundua majirani zao wamelala na njaa kwa sababu hamna chakula, na walipokuwa wanaomba, baba akawa ndo anaomba ombi ili waende kwenda kulala watoto. Baba akaomba ombi, Mungu tunaomba tulinde tunapoenda kulala, tupatie usingizi mzuri, lakini pia majirani zetu hawana chakula, wapatie chakula katika jina la Yesu, amina. Kwa sababu walikuwa wamekaa watu wachache pale tu wanne, baba akagundua mwanaye wa kiume hajaitikia amina. Akamwambia, dogo, hujasikia nikiomba na uitikii rafiki yangu, inakuwaje?
Akasema, baba, mimi ningekuwa ni wewe nisingeomba kama wewe. Ambia, ungeombaje? Sasa mimi ningechukua gunia la mahindi moja nikawapelekea. Baba akamcheki kidogo. Na kule ndani kuna magunia ya kutosha, lakini baba anamuomba Mungu awagaie majirani chakula wakati yuko nacho ndani, anaweza akasogezea kiroho safi kwa urahisi pale. Baba akajifunza somo la namna kipekee kutoka kwa huyu mtoto. Kitabu cha Yohana kwenye Biblia, Yohana wa kwanza 3:17 na 18 anasema, lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji akamzuilia huruma yake, je, upendo wa Mungu unakaaje ndani ya huyo mtu? Una kuku mbili, mwenzako amedondosha jelo la nauli, unaona ananyanyaswa na konda, anataka kushushwa, wewe unambania hiyo riziki, unambania msaada. Una peni mbili na mnaingia kwenye mtihani, mwenzako hana peni na anaanza kuhangaika na unazo mbili na mbeje ya kwangu Kigoma nyingine. Jezi Kigoma zote mbili. Aha. Mstari wa 18 anasema, watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Hichi tunachokifanya ndio upendo wa kweli, kwa vitendo. Tutakapokuwa na wenzetu na ni wahitaji, tusipende kwa ulimi wala kwa neno, bali tupende kwa nini? Kwa tendo na kweli. Mungu atubariki, tuweze kuwa na wakati mzuri, tuendelee kumfurahia Bwana. Tutabarikiwa na wimbo mwingine kutoka kwa wenzetu wa TUCASA na tutapata ombi. Na kwa sababu ya muda umezidi kusogea, najua njaa zinawauma, mnajikaza, lakini na wenzetu pia tunawabania muda wa kula, nitakuwa kajenge shavu. Tutapata wimbo moja, baada ya hapo tutapata ombi na tutakuwa tunawaaga kwa namna kipekee kabisa. Utamnyuka hata haki, tukanyuke moja haki, kuna wengine hajahagiwa kitambo kidogo, kwa sababu yule mama pale hawezi kuwahagi wote kila siku hapa. Wewe umezoea kuhagiwa mara kwa mara, utamnyuka mmoja hagi, mawili ama watatu, nyuka hagi kwa amani ya Bwana, tunatawanyika kwa staili hiyo. Na TUCASA, tafadhali karibuni kwa wimbo mmoja, baada ya hapo tuweze kuendelea.
Sikia habari ya uponyaji wetu, viziwi sikia, vipofu waona, ni Yesu alomponyaji pekee. Viziwi sikia, vipofu waona, ni Yesu alomponyaji pekee. Umewahi sikia habari ya uponyaji wetu? Viziwi sikia, vipofu waona, ni Yesu alomponyaji pekee. Viziwi sikia, vipofu waona, ni Yesu alomponyaji pekee. Je, we unasumbuka? Matatizo ni mengi, wakata tamaa. Nini kigumu kwako? Anza leo, mtafute Bwana, ye anasikia. Anza leo, mtafute Bwana, ye anasikia. Je, we unasumbuka? Matatizo ni mengi, wakata tamaa. Nini kigumu kwako? Anza leo, mtafute Bwana, ye anasikia. Anza leo, mtafute Bwana, ye anasikia.
Mame basi muweze kupokea marafiki.
Mwokozi Yesu anipenda, anipenda,
Na anataka kupigwa picha na rafiki yake.